Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Hebu tuende tukaangalie sasa malezi. Inawezekana Mwalimu Hassan, siri hizi zinatoka kwa sababu ya malezi, lakini kwenye ndoa si kuna misingi ya ndoa?
Naam, ndio
Sasa kuna uhusiano gani siri za ndoa na malezi ya mtu?
kuna uhusiano mkubwa sana. Watu ambao wanapata neglecting parenting, yale malezi ya kutelekeza, wale mara nyingi uvumilivu wao unakuwa mdogo, na mtu kama uvumilivu unakuwa mdogo, hasira zako zinakuwa ziko juu, na ukiwa na hasira, moja miongoni mwa njia ni kumuumiza mtu kwa maneno, na maneno inawezekana si matusi, yale ambayo unajua nikimwambia huyu yatamkera, na pengine mengine ya siri.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana watu ambao wamekulia malezi ya kutelekezwa, aidha kichokoraa chokoraa hivi, au kutoshughulikiwa, au mapema kuwa na uhuru wake mwenyewe na kujihisi akishakuwa mtu mzima, uvumilivu wake unakuwa mdogo. Kwa hiyo hata kiwango chake cha uhifadhi wa siri nao unaweza ukawa mdogo. Lakini hata wale watu ambao tayari walipata malezi yale ya abusive, au tuseme authoritarian parenting, malezi ya mabavu, hawa nao wanakuwa wana shida sana, sababu hawa ni watu serious. Watu waliopata malezi ya mabavu wengi wao wanakuwa serious, na wakipiga tukio linakuwa tukio kubwa kweli kweli. Sasa hawa hawaanzi na tukio tu, wakati mwingine wanaanza na maneno mabaya. Umeelewa vizuri?
Hawa ndio wanafunga milango au sio?
Na umeelewa vizuri?
Eh.
Wakati wa kuchapa, eh?
Eh.
Yes. Sasa hii pia nayo inaweza ikawa kwa njia moja au nyingine, ile emotional intelligence yake, kiwango chake cha uvumilivu nacho kidogo kimevunjwa. Naye huyu inawezekana pia akawa mtu ambaye kiwango chake cha utunzaji siri ukawa mdogo sana, au vice versa. Unaweza ukamkuta mwingine kanyimwa hata ujasiri wa kumueleza mwenziwe kutokana na woga na hofu. Hii hasa kwa wanawake, kwa anaweza kuwa mume anamuogopa na hofu yake ya asili aliyojengwa nayo toka nyumbani kwa ajili ya ile malezi ya kichapo, akamhofia kumwambia mumewe, akaenda kumwambia shoga yake. Kwa hiyo siri nazo pia zikawa zinatoka.
Toka.
Lakini permissive parenting au tunasema yale malezi ya deko, malezi yale ya nini, yale pia inawezekana mtu yakachangia vile vile katika kutoa siri.
Siri. Sawa.
Yes.
Twende tukaangalie kwenye eneo hili. Huyu amelelewa, sawa, lakini anakwenda kutoa siri. Nakumbuka nyuma huku ulikuwa unasema tukitaka kuoa tufanye uchunguzi kidogo. Haya, utamjuaje kama huyu anatoa siri hatoi siri?
Yes, ziko dalili.
Bwana we.
Yes, ziko dalili, lakini ukiishi naye ndio unajua. Dalili ya mwanzo, anaweza akakwambia jambo, pengine ulimwambia, akakwambia wewe kila siku unasema huna pesa tu wewe, huna pesa tu, mbahili kama nini wewe. Pengine pana rafiki yake, shoga yake, au pana mtu mwingine yoyote, akasema mambo ya ndani.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.